Mungu awajalie viongozi wetu hekima, wajue namna ya kuliongoza taifa letu kwa ujumla.
Tanzania. God grant our leaders wisdom to know how to lead this nation together.
Mungu awajalie hekima.
God grant them wisdom.
Kiongozi ni hekima,
You know, leadership is about wisdom.
ni maarifa.
It's about knowledge.
Mungu ajalie viongozi wetu hekima
God grant our leaders wisdom
ili tuweze kwenda sawasawa mahali Mungu anataka.
in order that to move correctly.
Unabii juu ya taifa la Tanzania.
The prophecy about this country.
Bwana anasema mipaka ya nchi ya Tanzania inalindwa na Bwana.
God is saying the boundaries of Tanzania are protected by God.
Bwana anasema mipaka ya nchi ya Tanzania inalindwa na Bwana.
God is saying all the boundaries of Tanzania are protected by God.
Niliona malaika mmoja akiwa na upanga na mikono yake ikiwa na nguvu.
I saw one angel with a sword, and the hands were so powerful.
And I asked God what the meaning of this.
Nikamuuliza Mungu ina maana gani?
Akaniambia haya ni maombi ya watoto wangu, na nimesimamisha malaika juu ya mipaka ya Tanzania.
He said, these are the prayers of my children. And I've established angels in all the boundaries.
Hakuna magaidi watakaopata nafasi juu ya taifa la Tanzania.
No terrorists will fight against this country.
Nasema hakuna magaidi watakaopata nafasi juu ya taifa la Tanzania.
Amen.
Na malaika huyo alikuwa na nguvu.
And this angel was so powerful.
Na Bwana akaniambia ni kwa sababu ya maombi ya kanisa.
And God said, because of the prayers of the church, church continue to pray.
Kanisa liendelee kuomba. Nasema kanisa liendelee kuomba.
Church continue to pray.
Nasema kanisa liendelee kuomba.
Church continue to pray.
Maana mipaka ya Tanzania inalindwa na Bwana.
Because the boundaries of the country are protected by God.
Maandiko yanasema wazi, Bwana asipoujenga mji,
The scripture is saying openly, if God does not protect the country,
wanaojenga wafanya kazi bure. Wanaojenga wanafanya kazi bure.
those building are building in vain.
Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda wanafanya kazi bure.
If God does not protect the country, working in vain those who protect it.
Watanzania, naomba mnisikilize.
Tanzanians, listen.
Tanzania inalindwa na Bwana.
Tanzania is protected by God.
Kama upo upande wa shetani sema amina.
Amen.
Nasema Tanzania inalindwa na Bwana.
Tanzania is protected by God.
Atawapa hekima viongozi wetu, polisi na watu wote.
He'll give all wisdom.
Lakini msimamizi mkuu wa mipaka ya bahari na mipaka yote ya nchi ni Jehova Shirike, Mungu wa haki yetu.
But the chief overseer of the boundaries, of all the sea and all the boundaries, is the overseer of the God of all righteousness.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina.
Say amen.
Adui amejaribu kuleta roho ya kuivuruga amani ya nchi
The enemy has tried to bring the peace of the spirit of destruction in the country for a long time.
kwa muda mrefu, lakini haitasimama wala haitafanikiwa.
But it's going to stand, nor is it going to succeed.
Tanzania kama ilivyo nchi ya amani itadumu kuwa nchi ya amani katika jina la Yesu.
Country, as it remains the country of peace, shall remain the country of peace.
Na hapa niseme tu wazi, ninamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
And I must say openly, I really request the president of this country to continue being brave, continue to stand,
aendelee kuwa shujaa, aendelee kusimama, wala asiyumbishwe na kitu chochote.
should not be swayed aside by anything,
Maana mamlaka hiyo amepewa na Bwana, na Bwana ataiongoza njia yake, wala hatakuwa mbali na uwepo wa Bwana.
because the authority is given to her by God, and God will lead her pathway. It shall not be far from the presence of God.
Kunaweza kukawa na tofauti nyingi,
There can be some differences, but God spoke.
lakini Bwana alisema, sema kwa sauti kuu na umwambie rais azidi kuwa imara, azidi kuwa hodari, azidi kuwa shujaa katika Bwana, maana mimi Mungu ndiye niliyemweka kwenye nafasi hiyo.
He said, he spoke this mightily and tell the president should continue to be brave, continue to be strong, continue to be clever in the Lord, because I, God, will establish her in that position.
Wala asiogope, asimame tu katika haki, akijua kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto.
He should not be afraid. He should stand in the righteousness, knowing every job will be assessed by fire.
Asimame imara,
Should continue to be strong.
awe shujaa zaidi,
He should be more brave.
wala asiogope chochote, huku akikumbuka ya kwamba kila kazi ya mtu itapimwa.
She should not be afraid of anything. Remembering that every work will be tested.
Si tu kwamba itapimwa, maandiko yanasema itapimwa kwa moto.
Not only to be tested, the scripture says every work will be tested by fire.
Nataka tutumie dakika chache hapa.
I want to spend a few minutes.
Nataka tuitakie amani Tanzania.
I want to pray for peace of Tanzania.
Inua mikono yako juu miwili.
Lift your hands up
Hebu anza kuitakia amani Tanzania.
and begin to pray for the peace of Tanzania.
Itakie amani Tanzania.
Pray for peace Of Tanzania.
Tanzania utasimama imara.
Tanzania shall stand.
Tanzania utanawiri.
Tanzania shall go Tanzania.
Taifa hili litakuwa la haki.
This country shall be just nation.
Taifa hili litakuwa juu tu.
The nation shall be on top.
Naitakia amani Tanzania.
I pray for peace of Tanzania.
Naitakia amani Tanzania.
I pray for peace of Tanzania.
Dini zetu hazitatuzuia.
Our religion shall not stop us.
Tofauti zetu za kisiasa
Our political diversity will not separate.
hazitatutenga na uwepo wa Bwana. Tangaza juu ya taifa la Tanzania.
Declare this, declare this.
Wababa msije mkanyamaza jamani.
Declare this, declare this, declare this.
Kuna watu wengine ni wazee. Semeni hata nyie wazee mna neema yenu.
Some people declare, declare, declare. Keep on declaring. Declare Tanzania shall be built. Tanzania shall have everlasting blessing. Tanzania shall prosper all the time.